Hiyo Judy, kuna utata wote kukuhusu kuhusiana na Dani kuwa mchungaji?
Hakuna, hakuna, hakuna. Kitu kingine, unajua sasa hivi wachungaji vijana ni wengi na tunapata neema kweli, tunafurahia
Ah, sure.
Naam.
kuona vijana wanakuwa watumishi wa Mungu, tuna enjoy, tunafurahia.
Ndio.
Lakini kwenye uchungaji wa vijana kuna baadhi ambao wanasema, lakini ndio hivyo, hatutakiwi kumnyoshea mtumishi wa Mungu kidole wala kumsema, maana ni mtumishi wa Mungu.
Mm. Sawa. Sawa. Naam.
Ila labda utufahamishe Dani, mnapata shida gani?
Mm.
Yani vijana kuwa wachungaji kama wewe, unakutana na changamoto gani?
Mm.
Yani kanisani kwako kuna wazee wa kanisa, wazee wale wenye mvi papa, yani wapo na wanapokeaje, au hata watu tu yoyote yule anapokeaje?
Mm.
Unamwita baba.
Sawa, kwanza ni
Lazima tumuite baba. Ndio.
of course unajua kwanza ni uelewa wa wale unaowaongoza.
Ndio.
Na nitakupa mfano mdogo tu.
Mm.
Hata Daudi alikuwa ni mdogo na baadaye akaja kuwa mfalme. Kuna waliowakuta walikuwa wanaongozwa na yeye, na haimaanishi kwamba kuwa mkubwa basi usitii kile ambacho mdogo anakisema.
Mm. Mm.
Dhana hii imekuwa potofu kwa watu wengi kwamba kijana anapoingia kwenye industry ya utumishi inaonekana ni kama anatafuta heshima kwa lazima.
Mm.
Hapana.
Ndio.
Sisi we are servant of God, tunamtumikia Mungu aliye hai.
Ndio. Mm.
Sasa kama tunamtumikia Mungu aliye hai, tukiwa kwenye ibada, nikiwa kwenye kazi ya Mungu ambayo sasa imenipeleka pale, sio mimi tena.
Mm.
Ndani yangu uwepo wa Mungu ndio unakuwepo pale.
Inakuwa ni Mungu ka ndani yako.
Sasa hawa wanaonizunguka hawanioni mimi kama mimi, wananiona mimi kama nimebeba agano la Mungu kuwafikishia.
Ndio. Mm.
Lakini nikitoka pale mimi ni mtoto tu kutoka kwao.
Okay.
Yeah.